Ukwenda Lita majina yao wasomwi yale.
Sio wadhamini.
Sio wadhamini.
Sio
Goma linasoma.
Mimi sio mimi ni mwanachama.
Ndio mwenye Yanga yako.
Ndio mwenye Yanga yangu. Ndio maana nikawashtaki wale viongozi wa Yanga ambao katiba hiyo 68.
Ndio unataka ulipe. Ndio unataka ulipe.
Wale ndio wanilipe mimi. Wamekaa madarakani miaka miwili wametengeneza mabilioni ya pesa wale.
Sio mtaenda kwenye timu ya Yanga imesajili wachezaji wazuri.
Timu ya nani? Si yangu mimi. Timu mpaka klabu na mali zote ni yangu mimi. Wale hawatambuliki kisheria. Hapa ujanja ujanja tunatumia ujanja ujanja basi. Yani wanajihalalisha wao ndio wao viongozi wa Yanga. No.
Kwa engineer anatakiwa kulipe wewe.
Ndio maana yake. Sidhani kama ni engineer aliandika ile barua. Kwa ni engineer?
Sababu si ndio sasa hivi wanaingiza mabilioni ya hela?
Ni nani aliandika ile barua? Kaandika nani? Wakili wao Patrick Simon ndio aliandika ile.
Si ndio imetoka Yanga?
Na imetoka Yanga kwa bodi trustee. Hakuna jina la engineer. Na hiyo bodi trustee walikuwa wameandika hakuna majina. Kuna majina huko? Hivi kama mimi nashinda kesi nitamdai nani sasa? Sina. Mimi kwangu bodi trustee yote majina yapo. Na wameamua kuandika remind ile ya kuwalipa kwa sababu majina yapo. Wao bodi trustee ni akina nani? Unatakiwa wataje bodi trustee yao ni akina nani? Kwa majina 1 2 3 nijue kama namlipa Talimba. Sawa? Namlipa Mwigulu Nchemba. Sawa? Namlipa nani Mavunde. Ni hivyo. Ili kitoka mimi nikawadai fidia.
Lakini wao Yanga hawajaweka.
Hakuna. Wana kwamba bodi trustee tu, bodi trustee. Nani sasa? Nikishinda kesi nakwenda nani kumpa?
Si unachukua Yanga yako? Au hutaki kuchukua tena Yanga?
Yanga yangu sinaichukua. Bado mimi wamenisumbua, nataka wanilipe. Nitamwambia nani anilipe? Huku wanalindwa kwamba twende hivyo kuna kesi bila kutaja majina. Kwangu mimi kwa nakwambia majina yapo, sasa wewe lipa. Sawa? Hapo ni ujanja tunatumika.
Mzee Magoma, rais wa Yanga Engineer Hersi alifanya mahojiano akasema ye Yanga alipwi. Yeye na makamu wake wote hawalipwi. Malipo ya Yanga kwa katiba yanaanzia kwenye ngazi ya CEO kushuka chini. Hii katiba inazungumzaje na kwa nini hamjaweka katiba ya kumlipa rais na makamu yake?
Nadhani hii ni katiba yake.
Ni katiba ya Yanga.
sio ya Yanga.
Sio Yanga. Sio Yanga. Ya Yanga ni hii 68.
Ya 2011.
Umeona hivi?
2011.
Ya Yanga ni hii katiba ya 68. Sawa?
Ndio.
Hii ndo kadi ya Yanga. Hii ndo kadi ya Yanga ya mwaka 68.
Ya Yanga.
Kadi la kliniki hili tunaita sisi. Tunaona unafungua hapa. Hata mzazi anafungua na jazo. Hii ndo kadi ya 68.
Imezeeka mathalani.
Ndio.
Sawa? Hii ni kadi ya Yanga, sawa? Sawa? Imani Madega, lakini hii katiba yake ilikuwa fake vile ambayo kweli amekataliwa. Sawa?
92 nayo ilikataliwa.
Hii ya 92 kadi ya kliniki hiyo. Sawa? Hizi listi zote za kulipia. Sawa bwana? Hii ya 92 ambayo ni hiyo. Sawa bwana? Hii
Ilikataliwa 92.
2003 hiyo.
13.
Sawa? Ambazo hizi katiba zao zote hizi Lita amezikataa.
Sasa wamepatikanaje wao?
Wao wanapatikana vipi? Waambie wale waonyeshe kadi zao za members zikoje? Watakwenda kukwambia tuna kadi ya kuchomekea benki basi.
Ya posta
Benki ya posta, benki ya kuchomekea. Lakini kadi halali ni hizi ndo ambazo Lita wanazifahamu hizi. Hii yani hii. Mimi kule sidaiwi. Hawa hawana uwezo wa kunidai.
Kwa katiba ya Young Africans ya mwaka 2021 ndio ambayo haimlipi rais wa Yanga.
Ni feki. Yani hiyo haipo cheo cha urais kabisa.
haipo cheo rais.
Ya 21.
Yanga haina cheo cha urais.
Haipo. Hiyo inaitwa kadi ya ushabiki hiyo.
Hii katiba ya Yanga haina rais.
Nasemaje katiba si ndio hii nakwambia, ndio yangu mimi nakuleta.
Hiyo sio katiba, hiyo ni kadi ya wanachama.
Ndio kadi yake ya katiba ndio hii ya 68. Haina urais.
Imefanyiwa marekebisho mwaka 2011
Hiyo 98.
98.
Ya mwaka 2021
na 11 imefanyiwa marekebisho yake.
Ile sio katiba, si hatuiti katiba ile.
mnaita nini? Ile mweka Hersi madarakani nyewe mnaita.
Tunaona tu umefanyika. Ndio. Wote wale wauni.
Sasa
Wamefanya uchaguzi.
Ndio wauni wote wale.
kumbuka hata Idi Amin alitawala Uganda halali.
Tunamheshimu engineer kwa kuongoza klabu.
Ana wachezaji wazuri na timu tunaipenda.
Kwa hiyo ni binadamu wapo.
Lakini kwa utaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Ukenda kiutaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Sawa? Lakini tukaenda katika football sisi wote tuna engineer kwa sababu anaiongoza vizuri ile Yanga, tunacheza mpira. Management mbovu.
Sasa una hapo unataka nini? Tuende kifutbol, tuende kisheria. Yaani unachokitaka.
Kisheria sasa hivi tunahitaji kwamba Yanga iwe na uongozi, mwenyekiti wa club.
Mwenyekiti
Katiba mpya hiyo.
Ndio katiba ilivyo. Hebu mfano nakupa sasa hivi.
inavyotakiwa.
Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, sawa, ni rais wa nchi. Kupigiwa kula na watatu wale. Ni wananchi wote wa Tanzania wamepiga kula. Umeona? Lakini kwenye chama chake sio rais. Kwenye chama chake ni nani?
Mwenyekiti.
Ndivyo hivyo.
Azam
Ndivyo hivyo ilivyo.
ina mwenyekiti.
Kwa hiyo Engineer Hersi yeye ni nani?
Si hatumjui.
Sasa tumtamke wakati
Yaani Hersi humjui cheo chake?
Yaani katika katiba yangu mimi hayumo. Si hatuna cheo cha rais, tuna mwenyekiti. Vyama vinatakiwa viwe na mwenyekiti wa klabu.
chama chochote
Chama chochote kile lazima kiwe na mwenyekiti.
na ndio analinda haki ya wanachama.
Sasa Yanga sio chama. Yanga si taasisi.
Ndio hiyo.
Yanga sio chama.
Taasisi.
Yanga sio chama. Imesajiliwa wapi yule?
Rita na BMT.
No, Lita ni katiba.
BMT.
Sio, haiwezi kusajili BMT.
Sajili.
Msajili wa vyama vya michezo Tanzania ndio Yanga aliposajiliwa. Umeelewa? Yanga ni chama. Kwani nataka kufahamisha ujue kwamba Yanga ni chama.